Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hatimaye tumempata yule mtu ambaye alirekodi ile video ambayo imepostiwa na Chris Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram. Atatujuza hapa kila kitu, na msidhani kwamba ameniingiza mjini, sio yeye. Nimejiridhisha baada ya kuingia kwenye ile Instagram page yake nikaona kweli ile video aliposti masaa mengi kidogo aliyopita, kulinganisha na Chris Brown alivyoposti kupitia Insta story yake, na kweli alimtag pale chini. That's why Chris Brown aliona ilikuwa kama bahati kwake, Breezy akaona alafu akareposti kupitia Insta story yake. Sasa huya hapa tumezungumza naye mambo mengi sana, ametuambia mambo mengi sana. Unachotakiwa kufanya ni kukaa kwa kutulia, weka nne alafu sikiliza mahojiano yangu mimi na yeye mwanzo mwenga. Kwanza kabisa tujuze, unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Eric Daniel Ng'ong'o.
Unaitwa Eric Daniel.
Yeah, Eric Daniel Ng'ong'o.
Okay, wewe ni mkazi wa jiji la Mwanza.
Yeah.
Unakaa maeneo gani hapo Mwanza? Nyumbani kwetu hapo.
Kwa Mwanza nakaa Nyasaka.
Unakaa Nyasaka. Okay, nadhani watazamaji wengi wanahitaji kujua ulikuwa unatoka wapi kwenda wapi na nini hasa kilikupelekea kuchukua simu yako ya mkononi na kurekodi ile haisa ambayo inapiga route zake kutoka bila shaka Nyashishi kwenda Kisesa, sio?
Ndio. Yeah, ndio.
Ni kitu gani hasa kilikusukuma mpaka kuamua kuchukua simu yako ya mkononi na kurekodi ile video ambayo Chris Brown ameposti? Hebu tuambie kwa kifupi kidogo.
Yeah, ni kwamba tulikuwa tumetoka Nyasaka tunakuja dukani Sahara.
Dukani Sahara, okay?
Then wakati tupo ya dukani Sahara ndio. Wakati tumetoka Nyasaka, wakati nipo njiani mbele yetu kulikuwa kuna hiyo heist ya Chris Brown, ina picha ya Chris Brown ya Nyasaka ya Kisesa kwenda Nyashishi.
Okay.
Ya nikapata idea ile ya kusema nichukue ile video then nimtag. Na pale kama umeona maneno, kuna maneno niliongea kwa sababu wengi wao nimepata namba.
Hebu tuambie ni maneno gani? Hebu tuambie sasa hivi hapa yalikuwa ni maneno gani?
Ya nisema namrekodi Chris Brown isije ikawa kama yani nitumie kidogo neno la tusi hapo. Baadhi ya wasanii ambao hata wa Tanzania nimekuwa nikirekodi like Diamond Platnumz, nimerekodi bango lake ile lililopo hapa Mwanza la Pepsi.
Lilopo hapo Mwanza la Pepsi, alafu Diamond hakuriposti, sio?
Nikamrekodi, ya nilimtagi pia, lakini hakunipost.
Okay. Ulimtag pia lakini hakuriposti.
Ya mara nyingi nimekuwa nikifanya hivyo na video nazo ambazo posted, but kwa Chris Brown nilifanya jambo kutegemea kama ita ya, lakini leo rafiki zangu mimi wamenipigia nikiwa naenda polisi kutunza kadi ya benki kuchukua loss report, wakanipigia simu rafiki yangu mwingine anaitwa Niki, mwingine Brai, akaniambia tumeona video ya Chris Brown, tumesikia sauti yako, na wanajua kwa Mwanza, tumesikia sauti yako.
Ukutegemea. Okay. Okay.
Na mimi pale ndo kuanda sasa na kushangaa sasa, nika be surprised. Nilipata shock kuambiwa video yangu imepostiwa na Chris Brown, nika be shocked.
Okay. Oh.
Yeah.
Okay.
Akanipigia rafiki yangu anaitwa Brai, akaniambia kuwa Clouds Wasafi TV. I was so surprised. Also Middle Simba, nikashangaa yani ukweli kiukweli nikawa surprised sana.
Okay. Kwa hiyo umeona leo kidogo umetrend mitandaoni katika hali ambayo hukuitegemea.
Yeah. Yeah, sikutegemea kabisa yani nilivyo post na kumtagi Chris Brown, hata ukiangalia kwenye on my account Eric Africana
Ya, nimeangalia kwenye Instagram page yako, naona video yako uliposti masaa kadhaa nyuma ya ile ya Chris Brown aliyoiposti kupitia Insta story yake.
Chris Brown, yeah.
So nika surprised kidogo, ni kitu gani hasa kilikusukuma? Umeshatujuza tayari kwamba ilitokea tu ukachukua simu yako ukarekod, na umekuwa ukifanya hivyo kwa wasanii kadha wa kadha, sema wengine ndo hivyo waga wa repost. Wewe unahisi kitu gani hasa kilimsukuma Breezy mpaka kufikia hatua ya kurepost ile video yako ambayo uliposti na kumtaga?
Ni kwamba nilifikiria kwanza that Chris Brown anapenda sana Africa wanapo support, na nikachukulia idea tu maybe kama nikipost this thing Chris Brown anaweza akanifikiria, because nishakuwa na account ya Instagram pia niliposti Cardi kwenye bajaji, then karibia post that thing, yani sema ile bajaji kupata superstar kwa sababu haikueleweka ni ya wapi.
Okay. Okay.
Yeah, but rafiki zangu wote walijua, also watu wa WhatsApp members walijua wote.
Ah, okay. Wewe Mwanza unajishughulisha na shughuli gani zaidi?
Ya Mwanza nipo kwa anko.
Uko kwa anko wako. Wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha sita
Mwanafunzi wa kidato cha sita, shule gani?
shule ya Mara Sekondari, Mara Boys Sekondari.
Shule ya Mara Sekondari. So sasa hivi uko likizo hapo Mwanza au?
Yani kwa likizo sasa hivi.
Ah, okay, hujajaribu kumtafuta, kumcheck DM baada ya kurepost video ambayo umepost? Hujajaribu kumtafuta DM Breezy ukamwambia bana bro, mimi ndo nimechukua hiyo video na vitu vingine kama hivyo?
That in Insta story, yani nilipoona kwenye Insta story bado sija mtafuta DM.
Au unahisi hawezi akakujibu kabisa?
Wanavyofikiria kunijibu ni like possibility, you know? Yeah, inawezekana pia. Sema kwa kuangalia ni kwamba na rafiki zangu wanaosoma Marekani, afu najua kuwa muda unakuwa vice versa, yani muda wetu sisi kule wanakuwa usiku wamelala.
Okay. Okay. Yeah, ni kweli.
Ya, kwa hiyo nataka nisubiri ikiwa kwetu usiku, kwao kule kunakuwa ni mchana, so I can
Okay, nataka kujua how about dereva pengine au konda wa ile haisi inayotoka Kisesa kwenda Nyashishi, Nyashishi kwenda Kisesa, ameshapata hizo taarifa au namna gani vipi?
ya konda wa Kisesa Nyashishi kiukweli, madereva makonda wote
Wa ile haisi namzungumzia, konda wa ile haisi, konda au dereva ameshapata hizo taarifa?
yeye naona rafiki zake wamemwambia, cause nimeenda nimefika pale nikawa naitafuta hiyo height niweze kuwapa watu wa hakiki kweli that thing, unaona, ila nimeambiwa leo wameipaki gari, kwa hiyo nimeshindwa kuonana nao, ila yani kwa kesho uhakika sana lazima na nitashughulikia.
Oh. Okay, lakini wao taarifa wanazo kwamba bana Breezy ameiposti gari yenu, taarifa wanazo.
Ndio. Yeah, na wamebe surprise
Oh. Oh.
yeah.
Okay. Oh.
Madereva wote ukiangalia wa Nyashishi Kisesa wote wamebe surprise sana.
Okay, wamekuwa surprised kidogo.
Yeah, na wame trust, wameamini kweli. Yeah, like labda niongee kwa Diamond Platnumz kama atapata kusikia this. Diamond Platnumz, mimi toka mtoto mdogo, yani toka kwanza nenda kamwambie, yani
Unamkubali sana Diamond.
nimekuwa nikimshabikia sana, yani you know, nimepigana shuleni, nimefukuzwa shuleni kwa ajili ya Diamond Platnumz, umeona, na kufukuzwa shule
Umepigana shuleni, umefukuzwa shuleni kwa ajili ya Diamond.
ya Diamond Platnumz, yani nilipigana na mtu kisa kubishana Harmonize
Ilikuwa shule gani hiyo? Hebu tuambie.
Kiba
Usije ukawa unatuchota hapa. Tuambie ilikuwa shule gani hiyo ukapigana alafu ukafukuzwa kwa sababu ya Diamond?
ya Livingstone.
Oh, mlikuwa kwenye ubishi ubishi.
Ya ubishi ubishi pia nimuumiza mwenzangu kwa kupigana, na pia hata shule zote nilizokuwa nasoma ni walikuwa wananiita Diamond Platnumz, unajua.
Ah, walikuwa wanakuita Diamond kwa sababu gani hasa?
Also yeah, also yani zile swaga nilikuwa naiga sana swaga za Diamond Platnumz, Na also nikawathibitishia kabisa watu, unajua kuna maneno yale yalikuwa anasema, oh wewe Diamond hata hakujui nini, ila nikasema kabisa kutoka moyoni kuwa one day nitakuja nikutane na Diamond Platnumz.
Mm.
Yeah.
Okay.
Umeona? Na pia nilimpenda sana Diamond Platnumz kwa sababu hata historia ya maisha yake na maisha yangu pia zinaendana, unajua.
Okay.
Mimi baba yangu also alinitelekeza nikiwa mdogo na sasa hivi sijui yuko wapi, ila ni mamangu ambaye ananihudumia
Ah, okay, sawa.
kila